Sana mafans, masupporters, mimi kwa majina as usual naitwa Oria Tibim, na mimi kama Oria Tibim, mimi Jukwa Bunduki, Nuru Okanga na Songa Songa, sisi ndio tunasemanga, sisi ndio tuko position na sisi ndio tunasema yale ambayo yanahusu Mkenya halisi. Kweli Wakenya wanaumia, kweli Wakenya wanaumia, Wakenya wanaumia. Unapata sekta kama sekta ya mapolisi, police fraternity, unapata polisi anafanya kazi ngumu sana kukuchunga we Mkenya, kukuwekea ulinzi, lakini huyu mtu mwenye anawekea ulinzi kwanza hakuna respect. Unaona, hakuna respect. Nataka kuambia kitu moja leo na musikie, na hii iende hadi EACC. EACC hainanga heshima kwa police fraternity, hawananga heshima sana. Wale wenye walishikwa kwenye road traffic eti wanachukua ongo. My friend, ukiona polisi anachukua ongo, jua msara ni kidogo, jua mahitaji ni mingi. Kama msara ni kidogo na mahitaji ni mingi, lazima watachukua ongo, kwa sababu hapo ndio pali wanafanyia kazi. Wanasemanga unakula tu mahali unafanya kazi, so hapo ndio wanakulia. Lazima wachukue kwa sababu pension ni kidogo. Ukiangalia payslip umekatwa sijui house levy, umekatwa sijui vitu mingi SHA, umekatwa NHIF na NHIF ifanyi ilishatolewa, unakatwa SHA, SHA ifanyi, unakatwa vitu mingi house levy. Na hii mambo ya housing, haujui kama hiyo housing utawahi pata kwa maisha yako, haujui. Haujui. So mapolisi lazima waangaliwe. Maisha ya mapolisi venye wanalipwa pesa, wanafaa kulipwa pesa mzuri, kwa sababu hao ndio wanatuwekea ulinzi. Mavijana wetu, masista wetu wanaumia kwa sekta ya polisi, wanaumia sana, wanakaa kwa baridi, wanapigwa na baridi, lakini unapata wanalipwa pesa kuna pesa kidogo sana. Polisi analipwa 10,000, polisi analipwa 20,000, 15,000. Hiyo ni nini? Hiyo si heri ukae hata ukae jobless. So we are urging the government of Republic of Kenya, Mr. William Samoei Ruto with his broad-based government, mulipe polisi pesa tangible, pesa reasonable, pesa mzuri, pesa yenye mtu hata akitumia alipe hizi ni zote, anabaki na kitu kwa mfuko. Unapata polisi akilipwa hata 10 bob hawezi baki nayo. Umelipa rent, umelipa school fee, umelipa sijui medication, vitu mingi sana. So mapolisi lazima waangaliwe. Mapolisi hali yao, maslahi yao iangaliwe na government ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, the broad-based government, brothers and sisters government. So we want to tell you that you must watch this police fraternity. You must pay them well. You must. Because there are people who are protecting us. This is the sector that should be really, really, really be given respect. Ona wanajeshi. Wanajeshi wetu wanapigana Cold War. Wanatuwekea ulinzi, wanalinda nchi yetu ya Kenya, wanajeshi. Lakini unapata hawana amani. Hawana amani. Mabadilisho inafanywa kila month, kila month mabadilisho inafanywa kwa wanajeshi. So sisi tunasema ya kwamba wanajeshi wetu wapewe first priority, wapewe respect na wapewe freedom. Hawana freedom, hawana freedom of expression, hawana kabisa. Mwanajeshi Mkikuyu, mwanajeshi Mjaluo, mwanajeshi Mkamba, Mkisii, Mgiriama, au watu wanaumia sana, au watu wanaumia sana. Unaweza muka kesho unaambiwa hiyo rank umetolewa, umeweka mtu mwingine Mkale. Unasikia? Na ukiongea unapewa resignation letter, unaenda nyumbani without pension. So sisi tunakataa mambo kama hizi. Wanajeshi wetu lazima wapewe heshima, wanajeshi wetu lazima wapewe pesa mzuri, wanajeshi wetu lazima wapewe freedom. Au watu wametuwekea ulinzi. Wametuwekea ulinzi, tuna feel like tuko in a country whereby we have our own arms of government. We have our own arms. Nasikia? Not of government. Arms, watu wanatulinda. So sisi tunasema wanajeshi wetu wapewe fedhea, wapewe nafasi ya kwanza, Wapewe respect, walindwe vejisi tu wanatulinda. Uliona juzi hapa some months ago William Ruto alisema ati chakula kuna eneo wanajeshi wanapewa hao, mtu wanatulinda. Unataka kuwaua na njaa ili 2027 uibe, hakuna watu wanaweza fightia wananchi. Tunasema wanajeshi wetu wapewe first priority, wapewe pesa mzuri, wapewe heshima, wapewe freedom of expression and speech, whereby you can speak your mind, you can share your mind. Hiyo ni wanajeshi wetu wanaumia sana. Eti ukiongea nyenye nyenye kidogo ushapewa resignation letter, unavutwa kazi yao. Amutafinya wanajeshi na Wakenya wanachungulia, wanaona. Tutaongea. We will talk. This government must respect our militaries, must respect our police fraternity, must respect wanajeshi. Ndio kitu kubwa. Kama kuna mahali chakula inafaa kuenda kwa wingi ni hapo kwa wanajeshi. Kampi ya wanajeshi yenye iko Kenya, chakula inafaa ikuwe imejaa hapo, lakini unapata kuna. Government inataka share. Government inataka wanyang'anye haki yao. Hao ndio hao wanajeshi wanakuanga wabaya sana. Sasa wakiamua kuchukua government wataichukua. Hao ndio walileta amani wakati William Samoei Ruto was about to go. Hao ndio walileta amani. So wanajeshi, watu kama Ogolla tunakumbuka sana. General Ogolla sai tungekuwa na at least, unaona General Ogolla alitoka, alikufa. Sasa vitu zinafanyika kwa jeshi ni vitu vingine, sijui masajenti wanatolewa, unanyang'anywa ranki yako, wanaweka mtu mwingine, au ambii the reason why rank yako imenyang'anywa, wameweka mtu mwingine. Ukiliza resignation letter. How? Which world are we? No. Wanajeshi wetu Wakamba, Wakisii wanaumia sana. Waluhya, Wajaluo wanaumia sana kwa kampi ya kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Wanaumia and they cannot share their mind. Those people wenye walifaa hata kuwatetea wako kwa government. Niambie nani atawatetea kama sio sisi wananchi? Ni nani atatetea wanajeshi wetu wenye wanaumia nje? Ni nani atatetea mapolisi wetu wenye hawana hata wapewi heshima na EACC? EACC, even you are corrupt. Sahii munaona munadangania babu eti kuna investigation munataka kukuja kwa mambo ya corruption. Sahii ndio hiyo babu amepewa trophy ya member of parliament mwenye anafanya kazi, best member of parliament. So somebody like Babu, you want to tell me that Babu is corrupt? That's why I'm saying that EACC, even if you are taking bribe from this government, it will known. Na tukijua tunakuanga wabaya kama Wakenya. Hamutakuwa you are independent body. Work as an independent body. Si eti mnachukua bribe kwa serikali. Juzi hapa some 2 months or 1 month ago, government auditor ilitembea kwa ofisi ya Babu, wakasema Babu wako clean, ana corruption. Nao wanataka kuperform ya kwamba EACC tena inataka kuchunguza corruption ya Babu iko nayo. Corruption gani? Tuambieni ni corruption gani Babu Owino ako nayo? Tuambieni. You know, madness start simple. Yani madness inaanzanga tu na vitu zingine hakuna. Mtu kama Babu unataka kuniambia kuna amepatwa na corruption. How? How? Corruption hata kwanza corruption iwezi isha Kenya yetu. Corruption iwezi. Anne Waiguru alikula 200 million ya NYS. Yeye hiyo muoni. Muna Babu ndio munaona. Land grabber Isiolo 1000 acres yenye Ruto ameligrab, hiyo muoni. EACC. Don't make us start splitting things. Msifanye tukasirike tuanze kusema vitu zingine, kwa sababu we know every person in this country mwenye ako corrupt au wenye mnawaendea ni wa very innocent. It's only that wataki kujoin the government, only that they don't want to support this government. That's why munawekea case and we are behind them. Tuko, msitupime songo, msitupime akili. We are well educated and well informed that William Samoei Ruto wants to fight those people who are fighting him. Such people like Sakaja, Nani, no, no, that is a big corruption. Such people like Salasya, Babu Owino, Ndindi Nyoro, they are being fought because they are fighting for the common mwananchi. We are watching you. We are watching you. Wanajeshi lazima wapewe heshima, lazima wahudumiwe vizuri.
Lazima wapewe chakula vizuri, lazima payslip yao ikuwe nono, kwa sababu wanatuwekea ulinzi. Polisi pia lazima apewe heshima na lazima apewe aongezwe mshahara. We are not begging for that. Kindly, we are not. Kwa majina naitwa Oria Tibim. Nipe support ya subscription, share, comment and like.